Alo nigongea geti kwa jiwe.
Mi ndo nimeona ukigonga kwa jiwe utasikia. Basi mi nilikuwa na shida.
Sasa hizo shida wewe ndio nigongea geti kwa jiwe, mkono huna.
Mi sijajua, nilijua unagonga na jiwe ndo mtu anasikia.
Kwani wewe unatokea wapi hasa?
Mi naitwa Mjinga Faki. Natokea kijijini na shida ya kazi. Maisha ni magumu kijijini, kama kutakuwa kuna kazi unisaidie nifanye kazi nipate japo riski. Nitafurahi sana.
Amawe lo jinalo Mjinga Faki.
Ehe.
Ujinga kweli wewe. Ela siku nyingine nakwambia. Wewe geti ukiona geti haligongi kwa jiwe. Geti wazinga kengele wabonyeza. Unisikia? Salama ni kwa hapa hitilia maji bustani. Ela jengine kuhusu kazi. Mimi mwenyewe nina shida mfanya kazi hasa kwa ajili ya gadeni na mambo mengine. Hapa mimi sitoi kazi kiholela. Kwanza huko kijiji tutokea choe. Kijiji gani?
Nimetokea huko Mchomeke.
Mchomeke. Haya. Ela sasa siwezi kuajiri hivi hivi. Unisikia? Mpaka nijiridhishe ndo kuajiri.
Haina haja kujiridhisha kwa sababu mimi ni mwaminifu na nitafanya kazi kwa bidii na kwa moyo.
Uaminifu hayo maneno yo na huko kijijini kwenu. Hapa ni mjini. Mie na darumini yangu. Nikaichukue nije nikuangalie, ukiniridhisha kazi kushapata.
Sasa
Kama haniridhisha kazi kushakosa.
haya.
Waitwa nani? Mjinga Faki.
Ehe.
Subiri kidogo hapo. Usijengia ndani nakwambia.
Haya.
Haya. Darumini yangu ni hii. Ngoja kwanza nikuchunze njue. Wajua hii wazungu wanaipa masharti mazito. Na sharti ile mpaka ulale. Sasa hii ndio shida. Jafanya. Mwambia tena hii bala hasa.
Kwa nini bosi?
Yeah! Wewe untu au zirani kunitoka kijijini waja nitoa roho?
Kwani umeona nini?
Kwani hakuna naona nini? Nilichokiona mie kwamba wewe safari hii kazi huna umu. Tena nakuogopa hasa. Au usinisogelee.
Samahani bosi. Nataka nione hicho unachokiona na mie.
Ngojea kwanza. Mimi nakwambia vipi? Shika hii ndugu, angalia. Jione mwenyewe. Kwa hivyo huoni hiyo sheria mpaka ulale. Lala hiyo masharti mpaka ulale ndo uone. Wafikiri wazungu wajinga. Jamaa. Wewe ndo unataka kazi wewe. Hivyo ndivyo ikavyo.
Ushaona?
Eh?
Wewe Israeli kuntoka kijijini hajanitoa roho ndavyo.
Ha.
Mpayo ndude yangu mie.
Mama. Asalala mtume wangu we.
Ushajiona? Hilo ndo balalo ambalo wewe ukitaka nifanyia.
Ah, ah.
Aya nani?
He. Mungu wangu, unataka kunitoa kafara mimi?
Nakuuliza wajizungusha?
Unataka kunitoa kafara mimi?
Nakwambia usijizime data kwa kuuliza kwanza.
Ushanikosa, ushanikosa. Hii unataka kunitoa kafara mimi?
Unjiona?
Sikiliza. Nahisi kuna wafanyakazi kama 99 ushawaua. Mimi wa 100 unanikosa sasa. Huwezi kuniua mimi wewe.
Wewe kama kuntoka kijijini kwenu huko.
Wewe unataka kunitoa kafara mimi? Unataka kunitoa kafara?
Usinisogelee mie.
Unataka kunitoa mimi kafara? Umenikosa. Tena umenikosa vibaya.
Wewe mie ndo kushanikosa.
Wewe umenikosa mimi eh?
Nala kwambia mtego nteguka.
Ih! Kumbe matajiri ndio mlivyo.
Si matajiri tulipo.
Ah.
Unipati mie.
Mimi wewe ndo hunipati tena, huwezi kunitoa kafara mimi wewe. Mimi nimeaga, mimi nimeaga. Nimetoka huko nimeaga saa nyumbani. Ah, nimechanjwa mpaka huku.
We kuna gani nakwambia? Nenda Israeli mkubwa we.
Wewe ndo Israeli wewe. Unataka kunitoa kafara mimi wewe mzee?
Ah, jamaa yule angenikausha. Ha!
Ah.
Ah ah.